Ni asubuhi niamkapo, ni asubuhi nishibishwe na sura yako, ni asubuhi nipe neema yako, lolote nifanyalo nikuone wewe.
Mtazamaji wa Ebeneza TV, ninakusalimu katika jina la Yesu. Aliyoko mbele ya runinga yako ya Ebeneza TV, Mchungaji Dickson Emmanuel Masima. Niseme tu ya kwamba nimshukuru Mungu kwa sababu amekupa neema na amenipa neema, mimi pia nimeamka na wewe umeamka. Lakini pamoja na kwamba umeamka, inawezekana wewe ni mgonjwa, inawezekana wewe unaumwa, inawezekana uko kwenye kifungo fulani. Nataka nikuhakikishia kwamba kwa kutazama Ebeneza TV asubuhi ya leo, Mungu anataka akuponye. Kwa kutazama Ebeneza TV asubuhi ya leo, Mungu anataka akufungue. Maandiko yanazungumza katika kitabu kile cha Zaburi ya 102 na ule mstari wa 19. Maandiko yanasema hivi: maana ametazama toka patakatifu pake pa juu, ameiangalia nchi ili akusikie kuugua kwake aliyefungwa na kuwafungua walioandikiwa kifo. Mtazamaji wa Ebeneza TV, inawezekana shetani amekusudia mabaya leo kwenye maisha yako. Inawezekana shetani amekusudia mabaya leo kwa familia yako, kuhusu afya. Afya yako imepigwa, afya yako imedhoofika, afya yako imechoka. Nataka nikuambie, maandiko yanasema toka mbinguni Mungu aliiangalia nchi. Mtazamaji wa Ebeneza TV, anasema ili akusikie kuugua kwake aliyefungwa, kisha anasema ili amfungue aliyeandikiwa kifo. Kuna mitego imetegwa leo katika njia mbalimbali, yamkini shetani atakupata akumalize na mauti. Bwana anasema leo, namshukuru Mungu, umeamka na Ebeneza TV, unakutana na neno hili, hautakufa. Popote utaenda, popote utakanyaga, popote utaingia, Bwana atakuokoa na mauti. Asema toka mbinguni aliangalia nchi ili akusikie, moja, kuugua kwake; pili, amfungue aliyeandikiwa kufa. Yako magonjwa shetani ameyatupa kwako. Yapo magonjwa, magonjwa ni mengi, lakini naongea na mtu ambaye ana magonjwa kweli. Magonjwa, kisukari ni ugonjwa, kansa ni ugonjwa, HIV ni ugonjwa, presha ni ugonjwa, malaria ni ugonjwa. Magonjwa hayo yote na lengo yake ya kupeleke kwenye mauti, lakini Bwana anasema anakwenda kukufungua wewe uliyeandikiwa kufa. Wewe ambaye umebahatika kuitazama Ebeneza TV, Mungu akubariki, kwa sababu leo hii kuanzia asubuhi ya leo uponyaji utaingia kwako, afya itaingia kwako, uzima utaingia kwako, na utakuwa umepona, na Mungu atakwenda kukufungua na kukuweka huru. Nataka nitamke neno la uzima, nataka nitamke neno la uponyaji. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba afya kwa mama huyu na anayetazama Ebeneza TV. Naomba afya kwa baba huyu anayetazama Ebeneza TV. Naomba afya kwa mtoto huyu, kwa binti na kijana, na hata wazee ambao wameamka na Ebeneza TV asubuhi ya leo. Bwana, ukawaponye, ukawaokoe na mauti, ukawaponye na kila aina ya maradhi. Natamka afya na kupona katika jina la Yesu. Nenda ukaifurahie siku yako, kwa sababu wewe ni mzima na umepona, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina la Yesu nimeomba, amen. Usiache kuitazama Ebeneza TV. Mungu akubariki. Shalom, shalom.
Ni asubuhi niamkapo, Ni asubuhi, nishibishwe na sura yako. Ni asubuhi, nipe neema yako. Lolote nifanyalo nikuone.